Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu na watu wa Mungu, karibuni sana katika kipindi chetu cha neno la Mungu. Na mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu, naomba nikukaribishe. Leo tunajifunza somo linalosema ahadi za Mungu zikatimie kwako. Ahadi za Mungu zikatimie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaendelea, nikuombe na nikuase sana kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya MDP Global TV. Nitaambatanisha linki. Hakikisha una subscribe. Kufanya hivyo, tunatamani tufike subscriber 1000 ili tuweze kuweza kwenda live kwa njia ya YouTube. Hatuwezi kwenda live pasipo kufikisha subscribe 1000. Kwa hiyo tuko kwenye subscribe 500 na kitu. Kwa hiyo tujitahidi kusubscribe na Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na karibu, endelea kuungana nasi. Lakini pia kama utapenda kufuatilia mafundisho haya yako YouTube na sehemu zingine ambazo baadaye tuta introduce, tutatamani baadaye pia tuwe kwenye Instagram, lakini pia tuwe Facebook, lakini pia tuwe TikTok. Kote huko tutasajili kwa jina la hili la MDP. Mungu akubariki sana, endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia na Mungu atakubariki sana, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekusudia kujifunza somo hili la ahadi za Mungu zitimie kwako. Lengo kubwa la kujifunza somo hili ni ili uweze kuimarika kiroho. Uweze kuimarika kiroho, lakini pia uhusiano wako wewe na Mungu upate kuongezeka zaidi na zaidi. Hilo ndio lengo kubwa na kusudi kubwa la kujifunza somo hili, ahadi za Mungu zitimizwe kwako au zitimie kwako. Mungu ameahidi mambo mengi sana, na ukitaka kujua kwamba hii ni ahadi, unaposoma Biblia utagundua kwamba hii ni ahadi ambayo Mungu aliahidi, na kuna ahadi ambazo ni valid, ahadi ambazo Mungu aliahidi na hata leo zinaendelea. Ukiona kwenye Biblia sehemu ambayo nasema hata hivi leo, maana yake hiyo ni ahadi inayoendelea. Au akisema tangu zamani hata leo, ujue hiyo ahadi inaendelea. Lakini pia kuna ahadi ambazo Mungu alikuwa anaahidi watumishi wake, anaahidi wana wa Israeli, kwa sababu ilikuwa ni nchi ambayo ni chosen, iwe kama mfano na ilikuwa ni kama mbegu kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo katika ahadi zote ambazo Mungu alikuwa akiahidi wana wa Israeli, unaweza pia ukazitumia ahadi hizo kuomba Mungu na hizo ahadi zikatimia kwako. Na kabla sijaenda kukupa neno la Mungu kabisa, mstari wa neno la Mungu, nikwambie kwamba chochote ambacho Mungu alikiahidi, lolote ambalo Mungu aliliahidi, anao uwezo wa kulitimiza. Na ahadi za Mungu zinatimia kwa wakati. Ahadi za Mungu zinatimia kwa muda maalum, muda ambao umekusudiwa, muda ambao Mungu anasema yeah, this is time, ngoja sasa huyu mtu niweze kumtunuku. Mungu ameahidi mambo mengi. Ameahidi habari ya uponyaji. Ameahidi habari ya kubarikiwa unapoingia na unapotoka. Ameahidi kufanya mambo makubwa. Ameahidi kukuletea watu watakao kushika mkono, watakao kubariki, watakao kuinua, watakao kuwa pamoja na wewe katika shida, watakao kuwa na wewe katika changamoto. Mungu ameahidi haya yote. Issue ni watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini sasa haya yote ambayo Mungu aliyesema, kwa nini yasiweze kutimia kwangu? Kwa nini siyaoni kwenye maisha yangu? Mungu aliahidi atatubariki, kwa nini mimi sibarikiwi? Kwa nini mimi sibarikiwi? Mungu alisema atatuinua, kwa nini sasa Mungu haniinui? Ahadi za Mungu zote zote nazokwambia zinatimizwa. Na mimi nataka nikwambie, Mungu alikuwa ananiambia kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba ninakusudia kuwabariki watu wangu, Ninakusudia kuwabariki watumishi wangu, ninakusudia kuwabariki. Na mimi nataka nikwambie, unakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. It doesn't matter unapita mahali gani, umezaliwa kwenye familia gani, uko mahali gani, Mungu atakubariki. Na ninachotaka nikwambie, Mungu akitaka kukubariki hazuiliwi na mazingira, wala hazuiliwi na hali ya eneo uliloko, hazuiliwi na issue yoyote ile. Mungu akitaka kukubariki anakubariki, hata kama watu wataweka vikao kwamba usibarikiwe, hata kama watu wataweka vikao kwamba usiinuliwe, hata kama watu wataweka vikao kwamba huyu mtu hatakiwi kufika mahali fulani, atafika tu, kwa sababu Mungu amekusudia kukubariki. Na mimi nataka nikuombee, nenda ukabarikiwe mwanangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukabarikiwe kwa kila unachokifanya, ukabarikiwe kwa kila unachokitenda, ukabarikiwe kila mahali utakapofika. Ahadi za Mungu zikatimie kwako. Aliahidi ya kwamba mwanamume na mwanamke wataungana, watakuwa kitu kimoja. Aliahidi habari ya kuoana, maana yake ukaolewe, kwa sababu ni ahadi ya Mungu juu ya habari ya kuolewa. Mungu aliahidi atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu akabariki kazi ya mikono yako, kazi unayoifanya ikabarikiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aliahidi juu ya habari ya kukuinulia watu, mataifa. Aliahidi Mungu akakuinulia watu ili uweze kufika mahali ambako Mungu amekusudia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba tusome kile kitabu cha Isaya sura ile ya 43. Isaya sura ile ya 43 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ile ya 5. Kitabu cha Isaya sura ile ya 43 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Maandiko matakatifu yanasema, lakini sasa Bwana aliyekuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Hii ni ahadi ya Mungu, anawaambia wana wa Israeli. Angalia, anasema ya kwamba e Yakobo niliyekuumba, e Israeli. Sasa kwenye jina la Yakobo unaweza ukaweka jina lako kwamba kwa mfano Santos, yeye aliyekuumba, au kaweka jina lako au jina la watoto. Kwa hii ni ahadi, na Mungu anasema asema hivi. Ukishaona mahali Mungu anazungumza hivi, maana yake alikuwa anasema na wanadamu, kama ambavyo Mungu anasema na wewe leo kwamba ahadi zako zinaenda kutimia kwako. Hii ni ahadi ambayo Mungu alizungumza na waambia wana wa Israeli kwamba nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Nataka nikwambie wewe ni wa Mungu, familia yako ni ya Mungu, watoto wako ni wa Mungu, uzao wako ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ni muhimu sana kujua na kufuatilia kwamba Mungu anasema mimi ni wa kwake, wewe ni wa kwake, anakujua. Anakujua. Kuna mahali anasema ametuandika katika viganja vya mikono yake, ametuandika katika viganja vya mikono yake. Tena anazungumza, anasema kwamba mwanamke aliyezaa mtoto ana uwezo wa kusahau mtoto wake, lakini yeye Mungu hawezi kutusahau sisi watoto wake. Kwa nini? Ametuandika katika mikono, viganja vya mikono yake. Wewe na familia yako umeandikwa katika viganja vya mikono yake. Na unataka kujua unapokwenda mbele za Mungu, umwambie Mungu, umsihi Mungu kwamba Mungu umesema umeniandika katika viganja vya mikono yako. Kwa hiyo Mungu, ninakuomba usinisahau, usiwasahau watoto wangu, usisahau uzao wangu, usisahau biashara yangu, usisahau kazi yangu, maana wewe umesema mimi ni wa kwako. Kama mimi ni wa kwako Mungu, usiruhusu mabaya, usiruhusu uharibifu, usiruhusu uovu ukaja kwangu, ukaja Kwenye familia, ukaenda kwa watoto, ukaenda kazini, ukaenda kwenye biashara, ukaenda kwenye uzao, ukaenda kwenye mifugo, ukaenda kwenye mashamba. Mungu, nahitaji neema ya kwako, maana wewe umesema ya kwamba mimi ni wa kwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anazungumza mstari wa pili, Isaya 43 mstari wa pili, anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto, wala mwali wa moto hautakuunguza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hii ni ahadi ya Mungu, anasema kwamba hata kama utapita katika maji mengi, oh, yeye atakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hii ni ahadi ya Mungu kubwa sana. Kupita kwenye maji mengi ni majaribu. Mungu akisema, ukiona hata kama umelala unaota unaogelea au unapita kwa mahali penye maji mengi na maji yale yanakusonga kama vile yanataka kukupeleka, ukishaona hiyo hali ujue kuna majaribu yako around, ujue kuna jaribu linakuja au kuna jaribu ambalo unalipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anazungumza, anasema kwamba hata kama utapita katika maji mengi, yeye atakuwa pamoja na wewe. Ukipita kwenye majaribu, yuko pamoja na wewe. Kwa nini? Anazungumza, anasema hata mito haitakupeleka, manake hata hilo jaribu halitakuangusha, hilo jaribu halitakupeleka mahali popote, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Tena anasema hata kama utapita katika moto hautakuteketeza, manake jaribu hilo halitakumaliza, jaribu hilo halitamaliza watoto, hilo jaribu halitamaliza uzao wako, hilo jaribu halitaangusha na kuharibu biashara yako. Kwa nini? Yeye yuko pamoja na wewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, hakikisha unamwambia Mungu, unamweleza Mungu, unamsihi Mungu kwamba Mungu umesema hata kama nitapita katika moto, nikipita katika majaribu, nikipita katika maji mengi, nikipita katika hali ya kukataliwa, nikipita katika hali ya kuudhiwa, Bwana, hata kama nikiachwa na familia, hata kama nikiachwa na mume wangu, hata kama nikiachwa na mke wangu, hata kama nikiachwa na watoto wangu, kwamba Mungu wewe uko pamoja na mimi, hata kama watanifukuza kazini, hata kama kazini hawataniongezea cheo, hawataniongezea mshahara, wewe Mungu uko pamoja na mimi. Na mimi nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kati ya vitu ambavyo Mungu hatamani kuona vikitokea kwako, vitu ambavyo Mungu hatamani kuona vinakuwa kwako ni kuaibishwa. Mtumishi wa Mungu akiaibika, ni Mungu ameaibika, kwa sababu amesema yeye ni wetu na sisi ni wake. Ndio maana anasema nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kwa hiyo ukiaibika, ameaibika Mungu. Na unapoingia kwenye maombi, mkumbushe Mungu kwamba Mungu, kumbuka, nikiaibika hapa nilipo, nikifedheheka hapa nilipo, sio mimi, ni wewe ninayekuomba usiku na mchana. Na mimi napoombea watu huwa namwambia Mungu kabisa kwamba Mungu, wewe unajua, wewe unafahamu, usipotenda huyu mtu ninayemwombea, usipofanya, Mungu, sio mimi, ni wewe, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuomba, halafu wewe kazi yako ni kufanya. Ndio maana unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, pisheni nanyi mtafunguliwa. Hakuna mahali Mungu ulisema mtaomba ya kwamba watumishi wangu wataomba sitasikia. Ukiwa na uhakika umejitakasa, umejisafisha, Mungu anazungumza. Ukishaomba yeye anafanya immediately. Pale unapoanza kuomba anajua na anauona moyo wako. Mungu anaanza kushughulika, Mungu anaanza kufanya. Acha Mungu akafanye kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, akakuokoe. Unayepita kwenye jaribu, Mungu akakuondoe kwenye hilo jaribu.
Sema hapa ndio mwisho wangu. Haujui mahali pa kuendea, haujui ni wapi uende, haujui msaada utatoka wapi, haujui si nini kitatoka wapi. Nataka nikwambie, Mungu anasema ya kwamba kwa kinywa cha Daudi anazungumza, sema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anazungumza, anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wako upo kwa Mungu, yeye aliyetoa ahadi ya kwamba atakubariki, atakuwa pamoja na wewe katika majaribu, atakuwa pamoja na wewe. Kwa unapopita kwenye jaribu, mkumbushe Mungu kwamba Mungu umesema, wewe mwenyewe umezungumza, haya sio maneno yangu, haya ni maneno yako Mungu. Kwa hiyo fanya kwa ajili yako mwenyewe, tenda kwa ajili yako mwenyewe, na Mungu atafanya. Acha akafanye kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ahadi za Mungu zikatimie kwako, ahadi za Kristo zikatimie kwako. Kila alichokuahidi amekuambia mwenyewe au umesoma kwenye Biblia na unatamani jambo hilo litokee kwako, nataka nikwambie, acha likatokee kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Mungu awe pamoja na wewe. Na kwenye mstari ule wa 3 anazungumza, anasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu angalia, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Machoni pa Bwana wewe ni wa heshima, machoni pa Bwana wewe ni wa thamani. Hata kama watu watakuona wewe ni wa thamani katika macho yao, lakini Mungu akikutazama anaona wewe ni wa thamani. Ndio maana anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Wewe ni wa thamani mwanangu, wewe ni wa thamani. Hata kama watu watasema nini, lakini unachotaka kujua ya kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Amini, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana kujua, mtumishi wa Bwana, ukijua ya kwamba wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, ukijua ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Bwana, hautajidharau, hautajikatia tamaa. Unapokwenda mbele za Mungu, mkumbushe kwamba Mungu ulisema mimi ni wa thamani. Tena Mungu anazungumza neno la ajabu sana hapa, anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Acha Mungu akatoe watu kwa ajili yako, akainue watu kwa ajili yako. Hiyo ni ahadi. Unapokwenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, kama Mungu unatamani akuinulie watu watakaokupa mtaji, watu watakaokupa kazi, watu watakaokubariki. Kama Mungu unataka kuinulia watumishi watakaokuombea, mwambie, kwa sababu ni ahadi ya kwake, na yeye atatenda na yeye atafanya. Mungu akafanye kwako, Mungu akatende kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Akaonekane kwako asubuhi, akaonekane kwako jioni, akaonekane kwako majira yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Endelea kushare na watu wengine, lakini pia kumbuka kusubscribe katika channel yetu, na Mungu atakuinua, na Mungu atakubariki, na Mungu hatakuacha kamwe katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa haya mafundisho machache kwa ajili ya watumishi wako. Naomba Bwana ukawabariki na ukawainue na ukawatunze. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Uwe na siku njema mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu. Amina.